Ulivyotukusanya sisi hapa na unavyotuhudumia, ninaomba wahudumie na wao, e Bwana. Wametenga muda wakafungua redio hii ili wapate kukusikiliza, wahudumie na wao mahali waliko. Nitumie mtoto wako kama chombo chako kusema maneno yako katika hekima na ufahamu na maarifa yatokayo kwako. Asante kwa uaminifu wako, maana utatusemesha, maana utasema na mioyo yetu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Somo tulilo na ule mstari wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Na jana tuliweka utangulizi kwa maneno machache, na tuliutazama huo mstari tukaangalia vitu vichache. Kwa hiyo hata wewe ambao umepata nafasi ya kuja leo bado hujapoteza sana. Na siku ya jana nilizungumza ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Na nikakueleza kama anasema lililo kawaida ya wanadamu, inamaanisha kila mwanadamu ana msalaba wake. Haijalishi ni gumu kiasi gani, uwe na uhakika Mungu hawezi akaruhusu upite kwenye jaribu ambalo linakuangamiza. Sio Mungu. Anaruhusu hilo jaribu anaruhusu hilo jaribu lije kwenye maisha yako kwa makusudi. Kuna majaribu mengine ni daraja la kukuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna jaribu lingine ni mtihani wa kukupima kwamba huyu mtu anastahili kwenda level nyingine ya kimaisha. Kwa hiyo badala ya kupanic, Mungu akupe utulivu, uwe na utulivu wa ndani, na Mungu akupe uvumilivu wa kuvumilia, na akupe neema ya kuomba ili aweze kukufanyia mlango wa kutokea. Na mimi nakuombea siku ya leo, haijalishi unapita kwenye jaribu gumu kiasi gani, haijalishi unapita kwenye pito zito kiasi gani, ninakuombea Mungu afungue macho yako uone mlango wa kutokea. Mungu akufanyie mlango wa kutokea kabla mwaka hujaisha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amen. Alafu mtazame jirani, mwambie kuna mlango wa kutokea. Tazame usoni, mwambie kuna mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipotoka hapa siku ya jana, nilienda kwenye baraza la Mungu kuomba ya kwamba Mungu, wewe unajua hawa watu unatamani somo hili tupite nao kwenye kona ipi, kwa sababu kuna vitu nilitamani kukufundisha, lakini nikaona level yako ya kuvidaka inawezekana ikawa ni ndogo sana. Kwa Mungu akanipa kinachoendana na level yako. Haleluya. Kwa sababu ningekupitisha aina za majaribu. Majaribu yana vyanzo tofauti tofauti, na ningekufundisha huko ndani. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiswahili, mistari inayohusu majaribu inaweza kukuvuruga. Na ndio maana unaweza ukakutana na mtu akakueleza kabisa kwamba huyu anayepita kwenye jaribu amefanya dhambi, na anakupa na mstari wa kusimamia. Mstari upi? Asema mtu anapojaribiwa asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu huwa hamjaribu mtu. Mtu anajaribiwa na tamaa yake.
Lakini pia tumesoma jana, jaribu halikuwapata isipokuwa lililo kawaida ya nini? Ya wanadamu. Ni maandiko fulani hivi, kama usipokuwa na ufahamu mzuri wa kiroho yanaweza yakakuvuruga. Lakini ili uweze kuelewa juu ya majaribu, nakupa tu kwa muhtasari. Kuna kitu kingine nitakupa ambacho Mungu alinipa. Nataka tu nikuonyeshe kwamba kuna vitu vizito viko huko ndani ambavyo saa nyingine sio level ya kila mtu, asingeweza kudaka. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, wale tunaofuatilia maandiko na wale tunaosoma kwenye itifaki ya Biblia, kama una itifaki ya Biblia au una hizi simu janja hizi za kupiatira piatira zile kama ya tumishi hapa za kupangusa pangusa, kuna Biblia za sasa hivi ukidownload, ukiandika, kuna mahali pa kusearch, ukiandika labda neno jaribu, mistari yote ya kwenye Biblia ambayo ina neno jaribu itakuletea. Sasa kama ni mfuatiliaji mzuri, nenda kafuatilie, tafuta mistari yote iliyoandika neno jaribu, alafu chukua Biblia ya Kiswahili, chukua na Biblia ya Kiingereza, soma, alafu fuatilia tu lile neno jaribu lilivyoandikwa kwenye Kiswahili na kwenye Kiingereza. Kwa mfano, ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza jaribu ambalo linatoka kwa shetani, utakuta wametumia neno temptation. Temptation. Na ukifuatilia maana ya temptation, maana yake is trying to make someone to do wrong. Ni jaribio la kumfanya mtu afanye uovu, apatikane na makosa, apatikane na hatia. Sasa jaribu hilo ndilo Mungu anasema yeye Mungu hawezi kuleta jaribu kwenye maisha yako ambalo litakuchochea ufanye dhambi. Hawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Hawezi kukupitisha kwenye jaribu ambalo mwisho wa siku litakufanya wewe uanguke kwenye dhambi. Manake ukishaona jaribu ambalo lina viashiria vya kukufanya wewe ufanye dhambi, manake hilo jaribu sio la Mungu, ni la shetani. Tunaenda pamoja. Kwa mfano, nilikuwa naangalia movie moja hivi ambayo baba mwenye nyumba aliumwa akawa kwenye hali ya kufa, na akatakiwa matibabu fulani hivi afanyiwe operation, na hawana fedha. Kwa daktari akazungumza na yule mke wake, akamwambia, unataka tumtibu huyu mume wako, lala na mimi. Ukishalala na mimi nitamtibu bure kabisa na gharama zote zitakuwa very cleared. Hilo ni jaribu, lakini unaona lina kiashiria cha huyu mama kufanya dhambi. Sasa Mungu hawezi kuleta jaribu la namna hiyo. Anayeleta jaribu la kukufanya ufanye dhambi ni shetani. Tunaenda pamoja. Na ukishaona jaribu la namna hiyo, usijaribu kukemea, kimbia. Yusufu hakunena kwa lugha alipokutana na jaribu la mke wa Potifa kutaka kumbaka. Hakuanza ramasaka ropokosha, alikimbia. Sasa wewe jifanye unajua kukemea. Ndio ile unakuja, yani Bwana ni shetani tu, yani ni shetani. Ulishindwa kukimbia. Haleluya. Lakini pia ukisoma kwenye Kiingereza jaribu ambalo linatoka kwa Mungu, utakuta wametumia neno test au trial. Test au trial. Kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo kuna mstari unasema Ibrahim alipojaribiwa na Mungu amtoe Isaka. Alipojaribiwa, kwenye Kiingereza anasema when Abraham was tested, not tempted. Kuna tofauti ya temptation. Temptation nimekuambia ni jaribu linalotoka kwa shetani.
ambalo ni jaribio la kumfanya mtu apatikane na makosa na hatia. Lakini jaribu linalotoka kwa Mungu wametumia neno trial au test. Test au trial maana yake is trying to prove someone ya kwamba anastahili kufanyiwa jambo fulani. Okay, ngoja niseme kwa lugha ya Tunduma. Test maana yake ni mtihani ambao analetewa mtu kama kipimo cha kumthibitisha ya kwamba anastahili au amequalify au ana vigezo vya kwenda hatua mpya ya kimaisha. Na Mungu kabla hajakupeleka hatua nyingine ya kimaisha lazima atakupima. Tunaenda pamoja? Lazima atakupa mtihani. Sasa huu mtihani ambao Mungu anakupa ndio anasema ni mtihani ambao ni kawaida ya wanadamu. Kwa mfano, mwanafunzi yoyote ili aende ngazi nyingine ya kimasomo lazima apewe mtihani. Kwa mitihani kwa mwanafunzi ni kawaida ya wanafunzi. Kwa mwanafunzi kupewa mtihani sio adhabu, ni kawaida. Anataka kwenda ngazi mpya, lazima apewe mtihani. Anapenda hapendi, lazima atapimwa. Na unapoomba Mungu niinue, niinue kiutumishi, niinue kihuduma, niinue kiuchumi, nipandishe level, kabla hajakupandisha atakupima. Kumbuka jambo hili, unapoomba Mungu akuinue, jiandae pia na kufanya mtihani. Jiandae pia na kujaribiwa. Tunaenda pamoja? Na jaribu analokuletea Mungu halina viashiria vya wewe kufanya dhambi. Lakini niweke pia jambo hili vizuri, Mungu na shetani wanaweza wakatumia jaribu moja. Mmenisikia nilichosema? Mungu na shetani wanaweza wakatumia jaribu hili moja. Kwa angalau nimekupa hayo ya kusaidie. Sasa andika kipengele cha leo. Andika UNAOMBAJE? UNAOMBAJE ikiwa jaribu unalolipitia? UNAOMBAJE ikiwa jaribu au pito unalolipitia limesababishwa na misingi ya kiroho, ya kifamilia au ya kiukoo? UNAOMBAJE? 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 UNAOMBAJE ikiwa jaribu unalolipitia kimaisha limetokana na misingi ya kiroho, ya kifamilia au ya kiukoo? UNAOMBAJE? Na natamani unisikilize vizuri kabisa kabisa kabisa. UNAOMBAJE? Sasa ningeweza kukueleza namna ya kuomba, lakini at least kwanza nataka nikupe ufahamu juu ya misingi ya kiroho, ya kifamilia au ya kiukoo. Kwa sababu kuna watu wengi ambao tunapita mahali pagumu sana na kinakusumbua ndani yako ya kwamba nimefunga na kuomba, nimetoa sadaka, natoa fungu la 10, mimi nahudumu, ni mtumishi, lakini kwa nini napita mahali pagumu? Kwa nini kama vile Mungu hasikii maombi? Kwa nini mapito hayaishi kwenye maisha yangu au majaribu hayaishi kwenye maisha yangu? Nataka ufahamu, Biblia inasema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kinachokuweka huru ni kweli unayoijua.
Na mahali pengine anasema my people perish because of lack of knowledge, not prayer. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio maombi. Na najua hapa ningesema simama tuombe, utavunja kabisa kabisa. Utapiga kweli prayer ya maana, lakini hiyo prayer unaipiga kwa ufahamu upi? Kwa ufunuo upi? Kwa sababu maombi ambayo hayana ufahamu ndani yake ni makelele mbele za Bwana. Sijasema maombi ni makelele, Nimesema maombi yasiyokuwa na ufahamu ndani yake ni makelele. Tunaenda pamoja. Na ndio maana kuna watu wengi kinawasumbua kwamba wameomba na kuomba na kuomba, lakini hawavuki. Hawavuki. Anashangaa akivuka jaribu hili, kesho linaibuka lingine. Akipita pito hili, kesho linaibuka lingine. Akivuka changamoto hii, kesho inainuka nyingine. Na walio wengi wanafika mahali wanaacha na kuomba. Lakini naamini kwa hizi siku tulizonazo kuna ufahamu Mungu atakupa ambao tukiingia kwenye prayer, ninaamini utaona matokeo. Sema amen. Sasa twende kwa mtiririko huu, utakusaidia uweze kuelewa tunapojifunza kipengele hiki. Jambo la kwanza andika. Jambo la kwanza andika, nini maana ya misingi? Nini maana ya misingi ya kiroho, ya kifamilia au ya kiukoo? Nini maana ya misingi? Nini maana ya misingi ya kiroho, ya kifamilia au ya kiukoo? Na unanisikiliza kwa njia ya redio muda huu, hebu pandisha sauti ya redio yako ili na anayepita barabarani aweze kudaka, itamsaidia na utakuwa umetumika pamoja nasi. Nini maana ya misingi ya kiroho, ya kifamilia au ya kiukoo? Andika maana yake. Ni utambulisho katika ulimwengu wa roho. Ni utambulisho katika ulimwengu wa roho juu ya mtu husika au familia husika au ukoo husika. Ni utambulisho. Misingi maana yake ni utambulisho katika ulimwengu wa roho juu ya mtu husika au familia husika au ukoo husika. Kwa unaposikia mtu anazungumza juu ya misingi, maana yake anazungumza juu ya utambulisho. Ukishamaliza kuandika, macho ubaoni kwanza nikuelezee hapo unielewe, alafu tusogee mbele. Hebu sema utambulisho. Wote tumemaliza kuandika? Nirudie tena. Nirudie. Amen. Nimesema misingi maana yake ni utambulisho katika ulimwengu wa roho juu ya mtu husika au familia husika au ukoo husika. Ni utambulisho. Ukishamaliza kuandika, macho ubaoni. Na nitafurahi sana tulio na watoto tukipata utulivu, itakuwa baraka sana. Itakuwa baraka sana. Okay, macho ubaoni. Ninapozungumza ya kwamba misingi ni utambulisho, maana yake ni hii. Hapa tuko makanisa tofauti tofauti au madhehebu tofauti tofauti, na kila dhehebu lina misingi yake. Tunaenda sawa? Kila kanisa lina misingi yake, na kila dhehebu pia linakuwa very serious sana kusimamia misingi yake, na ile misingi ndiyo inayowatambulisha. Kwa mfano, kuna kanisa moja hivi, sijajua kama lilifika na Tunduma, ambalo wao misingi yao ni kuvaa nguo nyeupe tu.
Si kama lilifikaga na Tunduma. Yes, sijasema kwa ubaya, mimi nakufundisha tu juu ya misingi. Tunaenda sawa? Yes, siko hapa kusema kanisa la mtu vibaya, ila nataka tuelewe naposema misingi. Tunaenda sawa? Kwa wale watu mahali popote unapowaona wako in white color, na ni misingi yao. Na ukitaka ugombane nao, gombana na misingi yao. Lakini pia ile misingi kazi yake ni kuwatambulisha mahali popote wanapokuwa, ile misingi inawatambulisha. Okay, nikija kwenye level ya taifa, misingi ya taifa letu la Tanzania ni amani na haki na umoja, na tunaviimbaga pia kwenye wimbo wa taifa, na kuheshimiana na kuchukuliana. Na mahali popote, kwa mfano wale waliopata nafasi ya kusafiri mataifa ya wengine, kwa mfano mwaka jana nilikuwa Marekani. Unajua hata kama Mtanzania yuko USA ameshakuwa Marekani mweusi, ile misingi ya Utanzania itakupa tu kumfahamu. Kwa hata kama anatembea Kimarekani Marekani na Kiingereza, ukimtazama tu ile misingi ya kitaifa inakupa kumtambua huyu ni Mtanzania huyu. Kwa kuna wengine tulikuwa tunawachonkoza kabisa, kutana naye anapiga ung'eng'e, unamwambia hujambo, anasema si jambo, mbongo. Anambia hey, umejuaje? Akambia Watanzania tunajuana. Kwa nini? Misingi. Sema misingi. Sema kwa sauti kubwa, misingi. Sasa kila familia pia ina utambulisho wake, na kila mtu uliyeko hapa una utambulisho wako. Mahali popote utakapoenda una utambulisho wako. Kwa mfano, wale tuliooa na kuolewa, moja ya kiashiria kinachokutambulisha kwamba umeoa au umeolewa ni pete. Umeona, kwa mfano hata mimi jana sijasema kama nimeoa, nilisema? Sijasema, si ndio? Lakini wewe na uhakika kuna mabinti walikuwa wanatazama mkono. Mwe kufikiri labda kama ningekuja jana labda sijavaa pete, alafu nahubiri haleluya haleluya, uwe na uhakika kuna mabinti wangechungulia hapa kusema hajaoa huyu, huyu hajaoa. Kwa kwenye prayer point, kwenye box la maombi wangeandika jina, Baba fanya muujiza hapa. Hebu sema utambulisho. Sema kwa sauti utambulisho. Lakini kuna wengine jana hiyo hiyo, sio kwamba alikuwa anasikiliza neno, alikuwa anaangalia hapa. Alivyokuta pete akasema the man is already booked. Kwa nini? Kwa sababu ya utambulisho. Sasa nenda kwenye kitabu cha, tucheki kwenye Biblia kidogo. Andika kitabu cha Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3. Zaburi ya 11 na ule mstari wa 13. Na mafundisho haya pia tunayarekodi. Kwa hiyo ukiyataka pia utatueleza, tunarekodi video. Ukihitaji pia utatueleza. Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3. Anasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hebu tuseme pamoja, 1 2 3 twende. Tena kwa sauti. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ameuliza swali, si ndio? Ya kwamba kama misingi ikiharibika, huyu mwenye haki atafanya nini? Jibu rahisi la hili swali, manake mwenye haki hatakuwa na cha kufanya. Ili awe na cha kufanya, lazima kwanza atengeneze misingi iliyoharibika. Okay. Macho ubaoni unisikilize.
Kwa nizungumze kitu fulani hivi alafu tusogee mbele. Tuko madhehebu tofauti tofauti hapa. Na kuna mtu kanisa una rosari, wewe uko fire kweli kweli, una moto, unatamani na kanisani kwako moto uje. Umeshapambana we, pambana pambana, umefika mahali umejikatia tamaa na unawalaumu watu. Shida sio moto kuja kanisani kwako, shida ni misingi ya kanisani kwako. Na huwezi kuleta moto kwenye misingi iliyoharibika, sahau. Na hata usipokaa sawasawa, hiyo misingi itakuharibia na we moto ulionao. Na ndio maana nasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Manake ili awe na cha kufanya, lazima kwanza ashughulike na misingi iliyoharibika. Sasa kwenye huu mstari andika vitu, kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili kwenye huu mstari andika, ndio tunaanza shule. Na nilikwambia nitasahisha na mwandiko. Kwenye mistari kuna mambo mawili. Jambo la kwanza andika. Jambo la kwanza andika misingi. Andika tu hivyo misingi. Jambo la kwanza misingi, hivyo hivyo. Jambo la pili andika mwenye haki. Jambo la pili andika mwenye haki. Nikuongezee na cha tatu. Andika na cha tatu. Cha tatu andika kosa la mwenye haki. Andika hivyo hivyo, kosa la mwenye haki. Amekuja mahali ambapo misingi imeshaharibika. Kosa la mwenye haki, amekuja mahali ambapo misingi imeshaharibika. Ninaposema amekuja, maana yake amezaliwa tayari misingi imeshaharibika. Ameajiriwa kwenye ofisi ambayo misingi imeshaharibika. Ameenda kujenga kwenye eneo ambalo tayari misingi imeshaharibika. Ameenda kuoa kwenye familia ambayo tayari misingi imeshaharibika. Na anatamani alete mabadiliko, lakini hawezi kuleta mabadiliko, hatafanya chochote kile kikasimama kama asiposhughulika na misingi. Na nataka unisikilize vizuri. Anayesema haya maneno ni Daudi. Daudi ndiye anayezungumza ya kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki anafanya nini? Na wale wasomaji wa Biblia wanafahamu Daudi alikuwa ni mmoja ya watumishi ambao walipakwa mafuta mara tatu. Hakuna mtumishi amepakwa mafuta mara tatu. Amepakwa mafuta mara tatu. Kwa hiyo ana upako wa kutosha. Lakini katikati ya utumishi wake kuna aina fulani ya majaribu na mapito aliyoyapitia, ambayo alipotafuta chanzo akagundua haya majaribu yanasababishwa na misingi ya mahali nilikozaliwa. Na utaniuliza jaribu lipi? Biblia anasema siku moja, kwa sababu alikuwa ni mfalme Daudi, akawa juu, nafikiri kwa ni kama kwenye gorofa hivi, alafu akachungulia chini, akaona mwanamke anaoga. Haleluya. Ana upako, ana shandaraizi. Cheki nguvu ya misingi. Biblia anasema ikimbie zinaa. Ila kapicha aliko kaona akaweka pause pale. Yule mama wa watu anaoga, hajui kama kuna mtumishi aliyepakwa mafuta mara tatu anamchungulia. Kwa jamaa akachungulia pale, badala alipoona tu akimbie, akaweka kituo pale, akachungulia mama watu akaoga.
Alivyomaliza Daudi akatuma mtu, niitieni yule mwanamke yule. Alafu kitu kibaya alichofanya, mume wake alikuwa mwanajeshi, akamwambia oya, nenda kapigane. Alafu akamtanguliza mbele ya jeshi. Na jamaa kaenda kwa yule mwanamke akampiga saundi. Ni mtumishi ana upako. Akianza kushandalize Roho Mtakatifu mwenyewe anatafuta kamusi. Sasa amepakwa mafuta mara ngapi? Unisikilize mtu wa Mungu, kuna vingine, kuna mapito mengine unayapitia kwa sababu ya misingi ya mahali ulikozaliwa. Na ndio maana kuna mtu kwa hapa, no matter umeokoka, no matter una shandalize, lakini cheki mahali unakopita. Tena leo umebaki unajitia moyo, unajua bado pamoja kwamba tumeokoka bado sisi ni wanadamu. Wewe sema tu misingi ya kwenu imekubana. Kwa Daudi akaenda akazungumza na yule mama, baadaye Biblia inasema kalala naye. Na ndio maana leo usimcheke, sisemi kwamba ni vizuri, lakini kabla hujamcheka muombe. Unaweza ukakuta mtumishi ana upako, ana jina, lakini ukasikia ameanguka kwenye uzinzi. Ukifuatilia hilo jaribu linatokana na misingi ya alikozaliwa, lakini pia hata misingi ya eneo. Na nimesikia pia Tunduma mko vizuri. Mimi sijasema kwenye eneo lipi, nimesema kwenye eneo la kulima mazao. Nikasikia yale malori malori yanayopaki pale, yale malori yale, kuna biashara nyingi zinaendelea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huyu mshikaji anaitwa Daudi baada ya kuanguka hapo akajuta sana. Pamoja na upako nilionao, pamoja na anointing nilionao, nini kimetokea? Nini kimesababisha? Alipofuatilia ndio akagundua ya kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki anafanya nini? Na ndio Daudi huyo huyo andika Zaburi ya 51, Zaburi ya 51, Zaburi ya 51 na ule mstari wa 5. Kiongozi wangu, muda ukiisha nipe ishara. Nipe ishara. Tumeshazoea sisi usiku mpaka usiku. Kwa naweza nikahubiri mpaka saa 2. Nimekuruhusu kabisa, muda ukifika nipe kimemo. Maana jana niliona muda ukifika wanaondoka, na ilinisumbua jana kusema hawajanielewa au baadaye nikasikia muda wao. Kwa muda ukifika kabla hawajainuka sana, tamani tumalize pamoja. Nipe kimemo dakika 20 kabla, ili kabla hawajaondoka wote tushiriki maombi na sadaka, alafu ndo waondoke. Nimekuruhusu, sio dhambi. Amen. Haleluya, watu wa Tunduma. Na ikimpendeza Bwana, nafikiri Jumamosi kama itapendeza, lakini kama hamna ratiba asubuhi, nafikiri tuwe na session mbili Jumamosi, asubuhi na mchana, ikiwapendeza. Watatupa viongozi wetu kama limepita au halijapita, ikiwapendeza, ili tufidie pia siku kadhaa hivi. Sema amen. Yes, ikiwapendeza. Zaburi ya 51 na ule mstari wa 5 anasema hivi: tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tuseme wote kwa sauti, twende. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Huyu ni Daudi anazungumza. Manake anachojaribu kutueleza ni misingi ya mahali alikofanyaje, alikozaliwa. Ya kwamba wakati mama yake anabeba ujauzito wake, mimba yake aliipata hatiani.
Kama anasema alibeba ujauzito hatiani, inamaanisha mama yake na Daudi alibeba mimba ya Daudi akiwa hajaolewa bado. Ninaamini alikuwa labda kwenye uchumba, na baba yake na Daudi akamshawishi mama yake na Daudi, akamwambia, lo, unaniuziaje mbuzi kwenye gunia? Na akajikuta amebeba mimba ya Daudi. Kwa Daudi huyu baada ya kuzaliwa ameanza utumishi, amepata neema ya kupakwa mafuta mara tatu. Lakini pamoja na kwamba ana upako, pamoja na kwamba ana mafuta, pamoja na kwamba ana neema, akajikuta kuna mahali hasogei, akajikuta kuna mahali havuki, akajikuta kuna majaribu na mapito yanainuka kwenye maisha yake ambayo sio ya kawaida. Na akaanza kufuatilia. Alipofuatilia akagundua ya kwamba mimba yake ilitungwa hatiani. Sasa kuna mtu ataniambia, mtumishi, unajua bwana, ukiwa ndani ya Yesu ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Cheki mapito unayoyapitia, kwa sababu kuokoka ni hatua ya kwanza ambayo inakupa mtaji wa kuanza kushughulika na hiyo misingi ya familia ili isiendelee kuwapitisha kwenye mapito. Na kwa nini nakufundisha kitu cha namna hii? Kabla sijaokoka na kabla sijaanza kusoma maandiko na kuomba, kwenye familia yetu babu yangu mimi alikuwa ni mtumishi, na utumishi nilionao mimi ni wa kifamilia au wa kiukoo, kwa sababu babu alikuwa ni mtumishi. Lakini pamoja na kwamba babu yetu alikuwa ni mtumishi, kwenye ukoo wetu tulikuwa na aina fulani ya mapito ambayo yalikuwa yanatutesa. Na pito la kwanza lilikuwa ni la kiuchumi. Pambano unavyoweza, utaanza vizuri kabisa. Sa unaanza unaona kabisa hapa natoboa, yani hapa natoboa, lakini kabla mambo hayajafanikiwa, manake ile moment jambo limekaribia kufanikiwa, ghafla linaharibika. Na ni hali ambayo ilikuwa inatesa ukoo mzima. Na ili ujue mapito unayoyapitia yanatokana na misingi ya familia, cheki hilo pito. Ukishaona karibia kila mwanafamilia analo, manake linatokana na misingi ya ukoo. Kwa hiyo ukoo wetu walikuwa wanajituma, kuna wasomi wamepambana, lakini wakikaribia kufanikiwa, kumbuka tuna utambulisho kwamba hatutakiwi kuinuka kiuchumi. Kwa kuna mapepo yanatumwa, kuna maroho ya ukoo yanatumwa, yanavuruga jambo linapokaribia kufanikiwa. Na hakuna kitu kinaumiza kwenye maisha kama jambo lako liharibike linapokaribia kufanikiwa. Inaumiza sana, na ni jambo lilitutesa vibaya mno. Lakini pia pito la pili ilikuwa ni uzao wa kike. Wasichana kwenye ukoo walikuwa hawaolewi, wanatandikwa mimba nyumbani, anazalia nyumbani. Ilikuwa ni aibu kubwa sana. Mabinti kwenye ukoo wananyoshewa vidore, unaona hawa wasichana hawa wa ukoo wa Katubayemo wanazaliaga nyumbani hawa, wanajidai ni watumishi lakini vinazaliaga nyumbani. Na hata atakayebahatika kuolewa ataenda akikaa hata miaka miwili, asante Yesu, ndoa inavunjika, narudi nyumbani. Sema utambulisho, sema utambulisho. Tazame uliyekaa naye, muulize kwenu mna utambulisho gani? Sasa ukiona hata hakuulizi, hata kiburi pia ni utambulisho wao.
Na ukiona pia hatulii, yani hakai kwa kutulia, kukosa utulivu pia ni utambulisho wa familia yao. Haleluya. Haleluya. Punga mkono wako namna hii. Sasa nakupa sekunde moja, discuss na jirani yako. Kwenu mna utambulisho gani? Hakisha anakujibu. Mengine najua unayajua. Haleluya. Unisikilize mtu wa Mungu. Hata kama kuna mwingine anasema wewe acha tu, hayafai kusemwa. Na mimi angalau nimekwambia yaliyo na nafuu nafuu ya kusemwa. Lakini unisikilize mtu wa Mungu. Moja ya jambo ambalo tuna uhakika nalo sisi tulioko ndani ya Yesu ni mlango wa kutokea. Na maandiko yanasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Kwa ile kwamba wewe uko hapa kwenye hii semina, familia yako imepona, ndugu zako wamepona kwa jina la Yesu. Ile kwamba umepata nafasi hata ya kusikiliza semina hii kwa njia ya redio, wewe unayetusikiliza, ukoo wako umepona kwa jina la Yesu. Kuna mlango wa kutokea. Nasema kuna mlango wa kutokea. Nasema kuna mlango wa kutokea. Sema amina kama unanielewa. Kama Daudi alivuka, na wewe lazima utavuka. Hebu sema Bwana Yesu, kila utambulisho mbaya tulio nao kwenye familia wiki hii ninaukataa. Ninatamka kwa jina la Yesu, unipe e Bwana, mimi na familia yangu utambulisho mpya. Sema utambulisho mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hebu sema utambulisho. Mtazamo uliye naye mwambie jirani, ile kwamba wewe umefanikiwa, mimi bado, haina maana sijitumi, haina maana sipambani ya hela yote, ila utambulisho. Kwa hiyo usinicheke. Wiki hii Mungu ananiinua nakuja kwa jina la Yesu. Unasikiliza mtu wa Mungu. Unajua kwenye haya maisha kuna mtu ile kwamba yeye amefanikiwa, mambo yamemnyokea, kila kitu kinaenda vizuri, biashara imechanua, kazini ana kibali, ndoa imesimama, watoto wake wako vizuri, anajiona kwamba yeye ana juhudi, anajiona yeye ana neema kuliko wengine. Anafika mahali anaona kama vile wengine hawapambani. Anafika mahali anaona kama vile wengine hawajitumi, hawana juhudi. Unisikilize mtu wa Mungu, usiwadharau wengine kwa sababu wewe umefanikiwa. Usiwaone wengine hawana juhudi kama yako kisa we mambo yako yamenyooka. Usiwaone wengine hawana akili wala hawajitumi kisa wewe Mungu amekusaidia vitu vyako vimenyooka. Hata hao nao wadharau wanapambana. Hata hao unawaona wajitumi wanajituma. Laiti ungeona haso zao, na kuambia usingewaona kama vile hawajitumi.
Ila tu wewe mambo yamenyooka kwa sababu kamneema ka Bwana kamekushukia, na maisha ni foreni. Leo neema ya Mungu iko juu yako, mambo yamekunyokea. Huenda neema hiyo hiyo iliyokusaidia wewe ikawa juu ya huyo mtu unayeona hajitumi wala hapambani. Na mimi ninawaombea wale wote ambao wana haso, wanajituma, wanapambana ya hela yote. Ninawaombea ile neema inayofanikishaga wengine ije na juu yako kwa jina la Yesu. Ikufanikishe na wewe kwa jina la Yesu. Ikuinue na wewe kwa jina la Yesu. Kwa sababu Mungu wetu hana upendeleo. Aliyewapa wale ndiye anayeweza kukupa na wewe. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kupambana. Never give up. One day yes. One day yes. Never give up. Usikate tamaa. Mungu aliyewafanikisha wale ndiye atakayekufanikisha na wewe. Na mimi nimekuombea katika jina la Yesu. Mungu akunyoshee mkono, mambo yako yanyooke. Mungu akunyoshee mkono, mambo yako yawe mepesi kwa jina la Yesu. Na kila utambulisho unaokurudisha nyuma leo na wiki hii ukuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Gonga na jirani yako mwambie nakuja. Yaani gonga naye kwa imani. Tunajifunza haya mambo ili tuone mpenyo. Gonga naye mwambie I am coming. Asikuchukulie poa, Kiingereza unajua. Alafu ongezea I am coming in the name of Jesus. Wow, Tunduma mjambo. Nitarudi tena, nitarudi tena. Hallelujah! Hebu sema mlango wa kutokea. Sema mlango wa kutokea. Sema kila utambulisho wa magonjwa, wa umaskini, wa kukataliwa, sema wiki hii unatuachia kwa damu ya Yesu, na mlango wa kutokea unatokea kwenye familia yetu kwa damu ya Yesu. Sema amen. Pigie Bwana vigelegele. Nisaidie gonga na watu wawili watatu, waambie Bwana anawapa utambulisho mwema, anawapa utambulisho mzuri. Gonga na watu wawili watatu, waambie pokea utambulisho mpya. Pokea haya ya. Pokea utambulisho mpya. Wanaopokea utambulisho mpya hapa wangesema amina. Kaa kwanza kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwanza kwenye uwepo wa Bwana. Hebu sema utambulisho. Sema kwa sauti kubwa utambulisho. Andika pointi ya pili. Andika pointi ya pili. Kabla ya pointi ya pili unisikiliza kwanza, kuna kitu Roho Mtakatifu anasema niseme. Unisikilize. Tunamtumikia Mungu asiyelala. Tunamtumikia Mungu anayejishughulisha sana na mambo yetu. Tunamtumikia Mungu mwenye nguvu ambaye hajawahi kuchoka kubadilisha maisha ya watu. Hajawahi kuchoka kubadilisha historia za maisha ya watu. Miungu mingine ikiitwa inaweza ikanyamaza, lakini sio Mungu wetu.
Miungu mingine inaweza ikaitwa ikachelewa, lakini sio Mungu wetu. Na ndio maana kwenye haya maisha usijaribu kumcheka wala kumzomea mtu aliye na Mungu ndani yake. Usijaribu kumcheka mtu mwenye Mungu kwa sababu ya hali anayoipitia leo, kwa sababu ya mapito anayoyapitia leo, kwa sababu ya vita anayopitia leo, unless labda hana Mungu wa kweli. Lakini kama ana Mungu huyu huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu juu ya miungu yote, usijaribu kumcheka wala kumnyoshea kidole, kwa sababu huyu Mungu bado hajachoka kubadilisha maisha ya watu. Inawezekana leo ukamzomea, ukamcheka, ukaona kama amefulia, ameharibikiwa, ameanguka, lakini haujajua kwamba moyoni mwake ana Bwana, moyoni mwake ana Mungu. Oh, utaamka kesho utakuta Bwana amemuinua tena. Utaamka kesho utakuta Bwana amebadilisha historia yake. Utaamka kesho utakuta Bwana amempa ushindi kwenye vita aliyonayo. Na ndio maana usijaribu kumnyoshea kidole mtu mwenye Mungu ndani yake. Na mimi nakuombea wote waliokunyoshea kidole, wote waliokucheka, wote waliokuzomea, wote waliokusema amefuria, oh, kabla mwaka huu haujaisha, wamuone Mungu wako kwa jina la Yesu. Wamuone Mungu wako kwenye biashara, wamuone Mungu wako kwenye uzao wako, wakamuone Mungu kwa watoto wako, wakamuone Mungu kwenye ile biashara iliyokuwa inaenda kufa, waone kiinuka tena. Wakamuone Bwana pale kazini. Jana ulikuwa hauna kibali, kesho waone una kibali. Oh, Mungu wako ajulikane kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Katikati ya watu wanaokuzomea, ukishajua una Mungu, usijibu kuzomea kwao, ila wewe piga magoti, omba kama Elia, na ijulikane leo, na ijulikane leo ya kwamba wewe Mungu upo, na ijulikane kwamba mimi ni mtoto wako. Hao wanaonizomea, Mungu na ijulikane upo. Fanya jambo wakuone kwamba upo. Na mimi nakuombea wanaokuzomea, wanaokucheka, wanaosema umefuria, Mungu wako ajulikane. Kabla mwaka huu haujaisha, akufanyie jambo la baraka ambalo litawanyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Na ukiona ambaye aseme amina, ujue ndo bingwa wa kusemaga watu. Mwangalie hata alivyokaa. Na ukiona apigi makofi, ujue ni bingwa wa kusema watu. Ila mwambie kwa semina hii pole sana. Kuna kitu nasikia Roho Mtakatifu asema, sema tena, alafu ende jambo la pili. Unisikilize. Wewe sio wa kwanza kuchekwa kwa sababu biashara yako imekufa. Wewe sio wa kwanza kuchekwa kwa sababu ya pito unalolipitia kwenye mahusiano. Wewe sio wa kwanza kuchekwa kwa sababu watoto wako hawafanyi vizuri darasani. Kuna mwenzako anaitwa Hana, alisemwa, alichekwa. My dear, hao wanaokusema sio wa kwanza. Kuna mtu anaitwa Penina, tena alikuwa ana mdomo wa kusema kuliko hao wanaokucheka na kukusema. Lakini unisikilize, hauhitaji mambo mengi sana, wala hauhitaji vitu vingi sana, wala maneno mengi sana, wala hauhitaji miujiza mingi sana kumnyamazisha Penina anayekusema. Penina huwa ananyamazishwa na Samueli mmoja tu. Samueli mmoja tu. Na ndio maana kwenye maisha jifunze kujipa muda. Kuna vitu vipe muda. Una Penina wako ofisini, kwenye biashara, kwenye jamii, Penina anakuchokoza na kukusema kisa yeye ametangulia kuzaa. Wewe funga mdomo, nyamaza kimya, endelea tu kuomba. Majira yakifika yatamnyamazisha Penina wako. Na hauhitaji watoto wengi, unahitaji Samueli mmoja tu, anatosha kumnyamazisha Penina wako. Na kabla mwaka hujaisha, maombi haya ni maombi yangu ni haya kwako. Bwana akupe Samueli kwenye biashara, akupe Samueli kazini kwako, akupe Samueli mmoja tu atakayenyamazisha kelele za Penina wako, kelele za Penina anayekusema asubuhi, kelele za Penina anayekusema mchana, kelele za Penina anayekusema jioni. Samueli mmoja, nasema pokea. Wako hapa naopokea hapa. Samueli mmoja. Wangapi wanasema Samueli mmoja? Sema Samueli mmoja. Gonga na watu wawili, waambie Samueli mmoja, Samueli mmoja. Kabla wiki haijaisha, oh, Bwana akupe Samueli mmoja. Sema amen. Kaa chini, kaa chini kidogo. Hebu sema Samueli mmoja. Haijalishi Penina wako ana mdomo mrefu kama wakasuku. Mwache aongee leo, maana kesho ananyamazishwa. Kesho ananyamazishwa. My dear, usihangaike kumjibu Penina, mwache aongee. We hangaika kuomba. We hangaika kuomba Bwana Samueli mmoja tu, Yesu Samueli mmoja tu. Na majira yamefika ambayo Bwana anakupa Samueli wako. Kelele za Penina hautaka usisikie tena. Alafu kwa bahati nzuri, Mungu akikupa Samueli anakuwa ni bora mara 10 zaidi ya watoto wa Penina. Penina anakaduka, subiri Mungu akupe liduka. Penina anakabajaji, subiri Mungu akupe gari. Penina anakajumba kachumba kimoja, subiri Bwana akupe gorofa. Samueli mmoja. Hebu sema Samueli mmoja. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni. Wewe wampenda nani? Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda nini? Ametenda makuu. Wewe wampenda nani? Nampenda Yesu wa Galilaya, amefanya nini? Amefanya makuu. Andika jambo la pili. Jambo la pili. Andika kwa sehemu kubwa sana. Kwa sehemu kubwa sana, mapito yaliyo mengi kwenye maisha yetu, chanzo chake ni misingi ya kiroho ya kifamilia. Kwa sehemu kubwa sana, mapito yaliyo mengi kwenye maisha ya watu, au kwenye maisha yetu. Chanzo chake ni misingi ya kiroho ya kifamilia. Nataka tumalizie hili jambo la pili kwa leo, alafu tupate dakika za kuomba na kutoa sadaka. Saa 12 kamili tunaondoka. Amen. Ili pia kesho tujitahidi tena kuwahi, na nikisimama saa 10 kamili itakuwa vizuri kabisa. Kwa kwaya zianze kuimba mapema ili saa 10 kamili mwalimu anasimama. Sasa muda wenu wa Tunduma unakimbia kweli kweli. Fikiri kuna mtu anaukimbiza. Na nikimkamata, geukie jirani mwambie mapito mengi unayoyapitia yanasababishwa na misingi ya kifamilia na ya kiukoo. Haleluya. Alafu andika hapo chini, kila tatizo unalolipitia lina chanzo chake. Kila tatizo au kila pito unalolipitia lina chanzo chake. Kila tatizo au kila pito unalolipitia lina chanzo chake. Kila tatizo au kila pito unalolipitia lina chanzo chake. Alafu andika tena jambo la mwisho hapo. Andika, kabla hujashughulika na pito lako, omba kwanza Mungu akupe kujua chanzo cha hilo pito. Omba Mungu akupe kujua chanzo cha hilo pito. Kabla hujashughulika na pito lako, kabla hujaamua kuomba juu ya pito unalolipitia, omba kwanza Mungu akupe kujua chanzo, sababu ya hilo pito. Na kuna mwimbaji mmoja aliimba, Mungu wangu we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Manake kuna chanzo kwenye kila tatizo au kila pito unalolipitia, kuna chanzo. Ukishamaliza kuandika, macho ubaoni, macho ubaoni, tazame mimi, tazame mimi, niangalie mimi. Watumishi wa Bwana, siku moja nilikuwa nasoma kwenye Biblia, kuna yule kijana aliyepelekwa mwenye kifafa kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, nilitegemea Yesu atabandika mkono aanze kukemea. Cheka alichomwambia. Alimwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, nenda kwa amani. Kwa maana yake shida haikuwa mapepo, ila Yesu alidili na chanzo ambacho ilikuwa ni nini? Dhambi. Alipodili na dhambi, na yale mapepo yakamwachia. Umenisikia nilichosema? Sasa Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Angeletwa kwa watumishi wetu na mimi nikiwemo. Mama, mama, mama. Kwani mtolee mfano Yohana Mbatizaji hapa. Hebu Yohana njoo upige magoti hapa nikuombe. Sasa ameletwa na mapepo hapa. Piga magoti Yohana Mbatizaji. Sasa cheki namna ambavyo tungemuombea. Rapa pa pa pa, rapa pa, toka pepo, shindwa. Hello. Punga mkono wako namna hii. Sasa mwai kufikiri yani umekemea hivyo mpaka umetoka na jasho mpaka na sauti imepotea. Unakutana na mtu, Bwana asifiwe. Halo, sauti imeenda wapi? Jana nilikuwa na ngoma, kwa nakemea pepo mwanangu, pepo gumu, pepo zito mwanangu. Yani alafu kesho Yesu anakuja anamwambia, mwanangu, Umesamehewa dhambi zako. Alafu nashangaa yule mtu anainuka. Lazima tumwambia Jesus, hebu kaa chini hapo kwanza nikupe na juice kwanza ya embe tuonge. Mimi nimekemea mpaka sauti imepotea. Naamini Yesu atakwambia hivi, shida sio kukemea, ila unajua chanzo cha hayo mateso. Okay, ngoja nijaribu tena hivi. Kwenye historia ya Daudi, alikuja kuzaa watoto wala kina Amnoni na wengine kina Tamari. Biblia inasema hivi, kwenye kizazi cha Daudi watoto wa Daudi walifanya vitu vya ovyo kuliko hata baba yao. Kwa nini? Kaka alimpenda dada, na jamaa alimpenda dada yake mpaka akaumwa. Kwa wakiwa sebuleni wanaangalia TV, yule mshikaji anamuita dada yake, dada, hem kanichukulie maji kwenye fridge. Yaani lengo la yule jamaa ni aone tu uumbaji wa Mungu kwa dada yake. Sema amina kama mmenielewa. Hiyo sio akili ya kawaida. Alafu huyu jamaa akawa na rafiki yake. Rafiki yake akamshauri akamwambia, bro, mbona unakuwa mjinga mjinga bwana? Jifanye unaumwa, nenda kalale. Alafu mwite baba yako, mwambie baba, naomba Tamara niletee msosi chumbani. Na kwa sababu mzee wako anakupenda lazima atamwambia alete msosi. Hapo hapo tumia hiyo nafasi. Jamaa kaenda, ni dada. Akaenda kalala, yuko hoi. Naumwa, naumwa, nitieni baba. Baba kaja, mwanangu vipi? Baba niko hoi. Hey, halafu na njaa, naomba dadangu aniletee chakula. Baba kaenda akamwambia dada yake, kaleta msosi. Alivyofikisha kule chumbani, jamaa alipona. Akamkwida dada yake, akalala naye. Sasa pointi yangu ni nini? Jaribu fikiri, Daudi anakuletea umwombee huyo mtoto. Hiyo roho ya uzinzi, hako kapito ka uzinzi, unamwombeaje huyo mtoto? Kwa kukosa maarifa utabandika mkono kama nilivyobandika muda ule. Roho ya uzinzi toka, fire! Hiyo roho ina chanzo chake, ina mahali imetoka. Kwa hiyo utakemea roho ya uzinzi leo, atakwambia nimebadilika, kesho unamsikia tena. Kwa nini? Hiyo shida ina chanzo chake. Na ndio maana watu wengi, hii sio semina ya kwanza, tumehudhuria mikutano, makongamano, semina za maombi. Unaombewa tatizo lako linaondoka, lakini baada ya muda linarudi tena. Kwa nini? Wamekata matawi, hawajashughulika na nini? Na chanzo. Na ndio maana hakuna tatizo ambalo halina chanzo. Nakumbuka siku moja niliumwa, yani niliugua mpaka namuona mzee Israeli ananiita. Emsema Israeli. Yani kana namuona kabisa Israeli huyo. Nimeumwa, nimeshatumia dawa za kila aina, baadaye nikaenda kwa daktari bingwa, mwili wote uko hoi. Akanipima vipimo vyote, hakuona shida. Akaniita kukaa na mimi, akaanza kunihoji. Kanambia, kwa hali ulionayo haiwezekani tukikupima hatuoni shida, kuna kitu hakiko sawa mahali. Akaniambia, niambie ratiba yako. Kamuuliza, ratiba ya nini? Ratiba yako ya siku, unafanya kazi gani? Kaambia mimi ni mhubiri. Ratiba yako ikoje? Kaambia mzee, yani hata hii jioni natakiwa kwenda kwenye huduma. Kaambia hapa na miezi miwili sijawahi kupumzika. Kaniambia ndio maana.
Na siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili namaliza, akaniambia ukimaliza tafuta nafasi hata ya wiki mbili, pumzika, lala, letewa chai kunywa, lala, kula chakula cha mchana, lala. Kamuuliza daktari, hiyo ndo dawa? Kaambia yes. Kaambia are you serious? Akasema yes. Kweli nilipomaliza pale, afu nilikuwa na mke wangu. Kwa daktari akamwambia mke wangu, simamia hiki nilichosema. Na alisimamia kweli kweli. Nilipomaliza Jumapili akasema haya mzee, kupumzika. Jumatatu nikashinda nimelala, na kunywa chai kulala, chakula cha mchana kulala. Tena na simu akaniambia, na simu naomba nikushikie kwanza leo na kesho. Na simu akanishikia, maana alijua siwezi kutulia bila kupiatira piatira. Na kweli bwana, siku ya pili nikasikia nimepona. Ile hali yote niliyokuwa naisikia ikaondoka. Siku ya tatu ni mzima. Nikajiuliza ni watu wangapi ambao wanashughulika na vitu ambavyo sio chanzo cha tatizo. Ni watu wangapi? Ni watu wangapi? Na kuna mtu umeshavunja, umeshapiga, lakini unachoshughulika nacho sicho ambacho ni chanzo cha nini? Cha tatizo. Na ndio maana tatizo lolote, pito lolote unalolipitia, omba Mungu akusaidie kujua chanzo chake ni nini. Ili pito, ili tatizo limetokana na nini? Na tunapomaliza jioni ya leo, mstari wetu wa mwisho, andika Kumbukumbu la Torati, utakuwa ni mstari wetu wa mwisho kwa leo. Na nikuombe usiondoke kabla hatujamaliza mapema. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 7, na nitaomba ufungue tusome pamoja na tutakuwa tunamaliza kwa leo. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 7, alafu tutaanzia hapo tena kesho kwenye maombi maalum. Na kesho tunakuja kuivunja misingi. Amen. Kesho tunakuja kuivunja. Kwa kesho njoo umejipanga vizuri vizuri kabisa. Na wale wa mama na wadada vaa vizuri, kesho kutakuwa na shughuli nzito hapa. Vaa vizuri kabisa, usije ukatuingiza majaribuni. Kesho kutakuwa na kubiringita hapa. Amen. Kesho kutakuwa na moto hapa. Kesho kitawaka, kita happen. Misingi yoyote inayosababisha upite kwenye moto, kesho lazima ivunjike. Hata kama usemi amina, inavunjika. Kama umepaona sema amen. Kumbukumbu la Torati 32:7, umepaona sema amina ya sauti. Msaidie mwingine uliyekaa naye anaangalia yaliyomo kwanza. Kama unayo kwenye simu hujabeba Biblia kawaida, nataka tusome pamoja. Aya moja, mtatwende kwa sauti. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako, naye atakuonyesha, wazee wako nao watakwambia. Rudia tena kwa sauti. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako, naye atakuonyesha, wazee wako nao. Sema wazee wako watakwambia. Sema kwa sauti, wazee wako watakwambia. Changamoto ya kizazi cha leo, hatuna muda wa kukaa na wazee. Na hata tukikaa na wazee, Viingereza vingi. Unaambia babu, you know, you know, babu hajui Kiingereza. Kama ni Kinyakyusa, sema naye Kinyakyusa, twambombo, tugonire, tununu, twamasiku, twamawingu. Sasa wewe unaenda dadi, babu, shalom shalom. You know babu. You know babu hajui. Piga kiruga.
Na hapa anasema kumbuka maisha ya vizazi vingi. Ukishakumbuka tafakari. Na baada ya kutafakari kuna maswali utayapata, nenda kamuulize baba. Na ukimuuliza baba kuna vitu na baba havijui. Baba atakachofanya atakupeleka kwa wazee. Wazee ndio watakao kusimulia. Na kuna mtu uko hapa, pito unalolipitia au changamoto unayoipitia, laiti ungejua chanzo, na kuambia usingehangaika kulitatua wala usingetumia nguvu kuliombea. Na inawezekana ukakaa na yule mzee unayemuona hafai, akakupa historia ya kwenu ambayo itakupa majibu na itakupa kujua, kumbe ndo sababu ya hii shida tunayoipitia. Kwa mfano, niliwahi kuomba na kijana mmoja kule Dar es Salaam. Yeye alikuwa akianzisha vitu vinaanza vizuri, vikikaribia kufanikiwa vinaharibika. Sasa akawa anaomba Mungu amvushe. Kila akiomba akawa anaota ndoto. Ndoto anayoota, anaota yuko kwenye nyumba waliowahi kuishi miaka ya zamani, walioanzia maisha nyumba ya nyasi, na kwao ilikuwa ni Moshi kijijini. Sasa ile nyumba yeye hajawahi, amezaliwa hakuikuta. Tangu anakuwa anapata ufahamu hakuikuta. Lakini anaota amefungiwa kamba kwenye hiyo nyumba. Baba yake ameshakufa, babu ameshakufa. Siku aliyoenda kuongea na bibi yake, bibi ndo akampa kujua ya kwamba ile nyumba ambayo huwa anaota ndoto iko kwenye nyumba, ndani kulikuwa na madhabahu ya bahari. Na bibi anamwambia baba yako alikuwa ni mtu anapenda vitu vya matambiko, na ndani alikuwa na madhabahu. Hicho kitu huyo kijana hakuna aliyewahi kumwambia. Na alipopata huo ufahamu ndio akaanza kuomba na kuvunja hiyo madhabahu kwenye hiyo nyumba. Alipovunja, kuanzia hapo ndio Mungu akamfanyia mlango wa kutokea. Mpaka tunavyoongea leo amefanikiwa mahali pakubwa sana. Lakini mpaka alipopata maarifa, alipouliza akaambiwa, akajua chanzo cha tatizo lake. Haleluya. Punga mkono kama mmenielewa. Nyanyua mkono mmoja juu. Ukiwa umekaa tu. Naomba uchukue na sadaka yako. Asa awe zimwingine kuniifaa Yesu, Yesu nakuita vivyo niwe. Nyanyua juu kabisa mkono wako. Nakuji Yesu, Yesu nakuita vivyo vivyo kila niwe salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama, salama Salama, salama, ni salama, ni salama, salama. Mwambie tu Bwana kwa imani, ni salama. Nyanyua mikono juu mbele za Bwana. Punguza kidogo sauti ya kibodi, punguza kidogo. Nyanyua tu mikono juu mbele za Bwana. Ribo satarabashata kiri amandaraba korobosiki rika mando rabasiki kapando robosha rika mando rabasiki kirianda. Ninaona mlango wa kutokea, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea. Na ninaona mtu amepita kwenye vitu vigumu sana, ameomba, amefunga na kuomba, lakini hakuna mpenyo, na amefika mahali amejikatia tamaa. Umekata tamaa kabisa. Nguvu za Mungu ziko hapa, na kuna nguvu ya Bwana inashuka juu ya huyo mtu kwa ajili ya kumsaidia, kwa ajili ya kumsaidia. Kando rabashata ikamando rabasiki kamandara. Huyo mtu hatazuia, hatazuia. Ninaona mlango wa kutokea mbele yake, na maroho ya familia yanamwachia sasa hivi, yanamwachia sasa hivi. Ninaona maroho ya familia yakisema hatuwezi kumwachia afanikiwe, hatuwezi, hatuwezi kuruhusu mlango ufunguke kwa ajili yake, hatuwezi kuruhusu. Na ninaona mapepo na mizimu ya ukoo na maroho ya familia yakisema tuna uhalali wa kumshikilia, tuna uhalali wa kumkamata, tuna uhalali wa kuvuruga kila anachofanya. Oh, nguvu za Bwana korobo shanda roboko, na Mungu anasaidia wale walio na kiu ya kuvuka. Inawezekana umekwama na hautamani kuvuka. Inawezekana unapita mahali pagumu na hautamani kutoka hapo. Inawezekana kila kitu kimekwama, lakini hauna kiu ya kutoka hapo. Oh, ninatamani leo moyo wako umwambie Bwana, hata kama usipowasaidia wengine, nisaidie mimi na familia yangu, nivushe mimi na familia yangu. Oh, moyo wako unapomweleza Bwana maneno ya namna hiyo, unavuta msaada wa Bwana, unavuta upako. Orisanda robo korianda rabashanda orisanda. Ninaona upako juu ya watu sasa, upako juu ya watu sasa, upako juu ya watu sasa. Orobo shanda, kuna watu hawatazuia. Orisanda. Oh, Mungu anasema mlango wa kutokea, mlango wa kutokea. Oh, inapofika saa ya Bwana kufanya mlango wa kutokea mbele yako, anakuja na upako, anakuja na nguvu isiyo ya kawaida ambayo ikija juu yako, oh, hauwezi ukaizuia. Na hiyo nguvu naiona juu ya watu hapa, hiyo nguvu naiona. Orobo sanda raba shata orobo koria. Yes, kuna watu hawatazuia. Yes, touch, another touch from heaven. Yes, touch from heaven, touch from heaven. Yes, kuna mama hatazuia, hatazuia. Huo upako uko juu yake sasa, huo upako uko juu yake sasa. Kuna watu wanaanza kupokea, kuna watu wanaanza kupokea, wanapokea. Chochote unachosikia usizuie. Oh, ni nguvu ya Bwana. Orobo sanda andanda rabakora andorasikora Rindorobosha, robo korabasanda, robo koriandarabasira. Yes, jiachie tu kwa Bwana. Kuna moto unapita, kuna moto unapita mpaka kwenye redio, moto unapita. Yes, moto unapita, na mapepo na mizimu ya ukoo na maroho ya familia yanaanza kuachia, yanaanza kuachia. Haya mizimu ya ukoo, sikia neno la Bwana. Yes, kila madai mnayomdai na walipa damu ya Yesu, na walipa damu ya Yesu, na walipa damu ya Yesu. Oh, ni kweli mna uhalali wa kumpitisha mahali pagumu. Oh, uhalali wenu ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maagano ninayavunja, agano la kwanza mpaka agano la saba ninalivunja sasa kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu. Ninakuamuru sasa, umepanda magonjwa kwenye mwili wake, toka, achia, toka, achia, get out, ndio. Yes, nyanyua tu mikono juu. Ninaona kichomi, kichomi kwenye mbavu, na kinakuja na kuondoka, kinakuja na kuondoka, na nimeona kimekaa miaka miwili. Mungu ananiambia hilo ni pepo, hilo ni pepo, hilo ni pepo, hilo ni pepo. Nawasha moto kwenye hizo mbavu, nawasha moto, nawasha moto. Haya, wewe pepo, mwachie haraka huyo mama, piga kelele, achia. Get out! Haya, achia haraka, achia haraka, nimesema achia haraka, achia haraka, ndio. Haya, malaika kamata, malaika kamata, ndio. Haya, malaika kamata, wewe pepo, get out, ndio. Yes, yes. Nyanyua mkono juu, nyanyua mkono juu. Nyanyua tu mikono juu. I feel something. Nasikia sauti ikisema watumishi, watumishi, watumishi. Nyanyua tu mikono juu, nasikia watumishi, watumishi, watumishi. Nasikia Bwana akisema namuinua tena, namuinua tena, namuinua tena. Sijajua ni nani. Namuinua tena, namuinua tena, namuinua tena, namuinua tena. Robo sata, ninamuinua tena. Risata, narudisha ule upako tena juu yake, narudisha ile neema ya kuomba juu yake tena, juu yake tena. Yes, hao watumishi wanapokea. Una kitu cha utumishi ndani yako, kuna upako juu yako. Una kitu cha utumishi ndani yako, wao, kuna upako unaachiliwa juu yako sasa, unaachiliwa juu yako. Orobo sata, haramando rabasanda, haramando rabasila, haramando robosa. Hawa watumishi hawatazuia, hawa watumishi hawatazuia, hawa watumishi hawatazuia. Wanapokea, wanapokea. Oh, kuna mwingine alikuwa anaweza kuomba masaa 3, alikuwa anaweza kuomba masaa 5, masaa 6, masaa 7, lakini ghafla hiyo neema imenyamaza. Hawezi kuomba hata dakika 3, hawezi kuomba hata dakika 10 tena. Yesu anarejesha, anarejesha hiyo neema. Hao watu hawatazuia, hawatazuia, wanapokea, hawatazuia. Haya, mahali walipo, mahali walipo wanapokea, mahali walipo wanapokea, mahali walipo wanapokea, mahali walipo wanapokea. Orobo sando robo shakata. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, Mpaka kwenye redio wenzetu watataja namba, na wewe unasikiliza kwa njia ya redio uweze kuungana nasi kwa njia ya sadaka. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo nimesimama na sadaka hii. E Yesu, naomba uikubali, naomba uitakabali, naomba e Bwana, kwa sadaka hii kila misingi ya familia inayosababisha mapito na mateso kwenye maisha yangu, kwa sadaka hii sema achia, sema niachia, sema niachia kwa damu ya Yesu. Nyanyua hiyo sadaka juu, sema Bwana Yesu, walitoa sadaka wakatoa uhalali kwa misingi ya ukoo kutufuatilia, na mimi leo nasimama na sadaka na damu ya Yesu. Uhalali wao ninauondoa kwa sadaka hii.